Tumeongeza confidence katika mechi kubwa, mechi ambayo unacheza ya dabi, dabi hata mtu akiwa wa mwisho, yani awe wa kushuka daraja chini, lakini ni dabi, hiyo mechi inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa kubwa, mechi ya kisasi, mechi ya mapambano. Kwa hiyo tulicheza hapa tukaona kama ile ninayosemaga usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana, kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndo inakuwa ukimchungulia mnaweza mkapigana, lakini mtoto ukimchungulia na yeye akikuangalia anakwambia sawa asante. Ndio tulichomfanyia yule. Ilikuwa tumpige tano, lakini Mungu alikuwa yuko upande wake, naamini na kunyunyiza nyunyiza yale mambo yao na nini, ndio maana umeona tumekosa, kwa sababu siamini Baleke ndani ya boksi pale ndani ya 18 yuko kwenye sita, nyuma ya sita kidogo, ye na kipa anakosa goli mbili, sio mchezo. Kibu Dennis alikuwa anaweka ufalme wake pale. Umeona, naamini kabisa watu wana Yanga walikaa wakamwangalia Baleke, huyu Baleke hatutaki, kwa sababu angewafunga Baleke ingekuwa historia kubwa. Lakini sasa nikashangaa wamekubali kufungwa na Kibu. Midaka mishale, kumbe mikuki haiwezi bwana. Ulipigwa mkuki mmoja mzuri sana, ukamuona nani wale Djigui Diarra ana manuka manuka tu chini, ina maana ule mkuki umepigwa anauona unakuja, lakini kudaka ulake. Kumbe wakisema mdaka mishale, ile mishale ya kawaida. Kwa hiyo sie sasa hivi Simba tunapiga mikuki, kwa hiyo mikuki haiwezi. Kwa hiyo tunaangalia, lakini pia wakananiu Inonga alikuwa anawasubiria hawa ni wafunge kweli, kama kawaida yake, akaingia kambani, umeona, akaenda kuwapiga manati kuanzia kocha wao mpaka wachezaji wao. Kwa hiyo hii ndio burudani ya Simba. Inonga yuko vizuri, lakini Onyango waliokuwa wanambeza, Onyango anafanya vitu vikubwa, lakini ukikaa ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Mohamed Hussein, umewaona siku zile walivyotakata, lakini tunapoelekea ni kutakata zaidi. Lakini nimeona kabisa mpaka nikasikia tetesi, kocha wa timu ya taifa anasema yule alopiga ule mkuki alikuwa wapi? Yani aamini yule alikuwa wapi? Yule kweli, kwa nini hakuitwa? Kocha akubali, anaona kwamba wanaoitwa mbona nyunyu wale, huyu mtu kwa nini haitwi? Ina maana anaona kama wamemfanyia ubadhirifu, kwa sababu alikuwa anahitaji watu kama wale. Mtu anaweza kupiga mashuti makali ambayo kipa hata awe anauona kuudaka hawezi, na akijaribu kuudaka anaweza kuingia na unyavuni au mikono ikachanika, maana zile gloves zinaweza zikachanika na vidole vikachanika, mwisho akaenda kushonwa akakaa nje benchi mwezi mzima. Kwa hiyo ina maana tunasema tu Simba ndo hii, na wana Simba tunajaa leo, tunahakikisha kwamba timu yetu tunahitaji kucheza nusu fainali. Hii robo sio maneno kwetu, kwa sababu robo tunacheza miaka hii yote tunacheza robo. Kwa hiyo Simba tunahitaji kucheza nusu fainali, lakini pia naamini kabisa rais wa heshima nimeona amekuja, kwa hiyo nina hakika kabisa ataona, na pia simu utakaokuja lazima tutaongeza nguvu ili tuwe tofauti na wengine wote. Yani ina maana akija kama hapa aja Wydad awe ana wasiwasi sana. Unaona? Lakini tunawaambia tu leo bila wasiwasi ushindi lazima tupate, kwa sababu Mnyakyusa akasema kunuko kukaja kuisan miena kubuja kitali, si hapa nyumbani, wakija na nguo wataondoka bila nguo. Kwa hiyo hii kauli naamini leo Wydad wataikuta na tutapata matokeo mazuri manono kabisa ambayo tutaenda kule kumalizia mechi ili tucheze nusu fainali.
Mzaramo, mechi ya Yanga ilikuwa ni kubwa, lakini ya leo ni kubwa zaidi kwa sababu huu ni bingwa mtetezi ambaye mnacheza naye. Ali Salimu ni moja ya mechi ambayo alionyesha uwezo wake, na leo huenda Aishi Manula tena akakosekana na huenda mwalimu akaanza na Ali Salimu. Lolote tutegemea ama una kitu gani cha kuzungumza juu ya Ali Salimu?
Hatuna wasiwasi kwenye Simba kumtoa kipa mpya. Yaani goalkeeper ambayo mtoto kumpa nafasi kwenye mechi kubwa sio mara ya kwanza. Tukisema Simba ni chuo cha soka, basi Simba ni chuo cha soka. Umeona tulimtoa Peter Manyika Junior, kama nakumbuka mechi yake ya kwanza tulimweka Simba na Yanga. Na alicheza Simba na Yanga, alifanya vizuri. Na hatujawahi kumpaka kipa ambayo mtoto wa Simba B alafu akashindwa kufanya vizuri. Tumempanga ndio. Kwa hiyo yule tumemwanzisha akapata confidence, lakini kajiongezea nguvu kubwa, hata anajifikiria kwamba siku zile je, angekuwa yule mwenyewe legend, vile vitu kama ile Aziz Ki aliyotoka Kanani wangewahi kutoka kwenda kufanya ule unyama. Kwa hiyo unyama mkubwa kafanya, marking ya mtu anatoka anataka kupiga kafika, kuweka mikono yake, kuweka na tumbo, umgonge uende kwingine. Kwa hiyo amefanya vitu vikubwa na hakika yule mtoto atafika mbali. Mungu amsaidie, na sisi wana Simba Ndio maana nasikia washamuongeza mkataba tena, mkataba wa miaka mirefu kwa kile alichokionyesha. Naamini mwenyewe kwenye moyo wake sasa hivi anaona hapa Simba ndo pa kufanya vizuri kuliko kokote. Kwa hiyo atacheza kwa juhudi kubwa, na wana Simba sisi wala hatuna wasiwasi, aendelee kukaa yeye kwa sababu kafanya makubwa hapo alipopita. Kama Aishi ana shida, basi Ali Salim atatufaa leo kuweza kutuwakilisha tukafanye vizuri.